Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Machache ambayo tungependa kusema sisi kwa niaba ya wenzetu ni kwamba tunafurahi kufikia hatua tuliofikia katika huu mchakato, kwa sababu changamoto ambazo mwenyekiti amezisema zilikuwa nyingi, lakini hazikuwa katika utaratibu maalum. Ilikuwa kila tunapokutana ni dharura. Ikitokea dharura, sijui vifaranga vimezuiwa, sijui vifaranga vimekufa, tunaitana, tunakimbizana, lakini changamoto zile zimetupelekea kutujenga tuwe na mfumo ambao wa kuweza kuwasiliana na kuyazungumza haya ambayo tunayazungumza sasa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hii. Sisi kama SAGCOT, kuku ni mojawapo ya mnyororo wa thamani ambao tunaufanyia kazi, na ni mnyororo wa thamani ambao ni muhimu sana kwa maendeleo, kwa sababu unagusa walio wengi, hususani wanawake na vijana. Pesa yake ni haraka ya haraka, lakini pia unalenga katika kutimiza malengo yetu yale yakiwemo ya upatikanaji wa lishe bora kwa watu wetu. Kwa hiyo tunathamini sana huu mnyororo wa thamani, na ndio maana tumekuwa tukishughulika. Tunasema hivyo kwa sababu moja, unajenga uchumi wa watu wetu wadogo, kwa maana wakulima wadogo, lakini pia wawekezaji. Kwa hiyo unapoyumba na wale wanapoyumba, tunakuwa kama hatujatimiza malengo yetu. Ndio maana tunashirikiana. Kwa hiyo mojawapo ya majukumu yetu sisi ni kuunganisha. Kuunganisha kwa maana ya coordination, linkages, tunafanya brokering na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulichokifanya hapa ni kutimiza mojawapo ya majukumu yetu, kukutanisha wadau ambao kwa pamoja wakikutana watatatua changamoto, watabaini fursa za kupeleka mbele. Kwa hiyo kwa sababu SAGCOT bado tupo, tutaendelea kutimiza majukumu hayo ya kusaidia wadau kukutana na kutatua changamoto. Lakini ili tuweze kufanikiwa, tunaomba mambo kadhaa ambayo yakifanyika yanaweza akatupeleka mbele, hasa kwa kupitia hii compact, kwa sababu imepatikana baada ya kukaa kwa pamoja, kuvutana, kuangalia zile changamoto na fursa zimeweza kutokea kwa pamoja. Kwa hiyo labda tuiombe wizara, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba tusimamie vizuri hizi efforts, kwa maana wadau wanakuja wengi. Tayari tuna vitu ambavyo tumeviweka kwa pamoja kusema kwamba hizi ndio changamoto tumehangaika nazo na hizi ndio fursa. Kwa hiyo wale wanaokuja kama ni miradi kama ni nini, angalau iendane, ialaini na hizi jitihada tulizozifanya. Tunaweza tukawa tumefanya jitihada kubwa, tuna hili la kufanya, alafu anakuja mwingine anaelekea upande mwingine, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tutumie resources ambazo zitakuja kwa pamoja, kwa sababu changamoto alizosema mwenyekiti ni nyingi, zinahitaji support. Kwa hiyo wadau watakaokuja angalau wajenge katika kile ambacho tayari wadau kwa pamoja tumeziona zinaweza zikatupelekea tija. Sisi tutatimiza majukumu yetu, tutazungumza na kushawishi wadau wetu wengine ikiwemo development partners pamoja na miradi ambayo tunafanya nayo kazi SAGCOT kusupport kulingana na uhitaji wa compact. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wizara. Mojawapo nakumbuka katika yalionekana kwenye compact ni hitaji la kuwa na strategy ya kuku, development strategy ya National Development Strategy. Tutaendelea kushirikiana kuliona hilo, lakini nakumbuka kwenye kikao ambacho kilifanyika Morogoro ilionekana kwamba kuna uhitaji wa kufanya study ya kina kuona kwamba ili kuilisha ile strategy itakayopatikana iwe na maana zaidi. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo tutaendelea kutoa kile ambacho tulichokuwa nacho na kushirikiana na wizara kuweza kufanikisha kwenye hilo. Kingine ambacho tunaweza kusema, tumejaribu kualika maafisa mifugo kutoka mikoa karibuni yote ya Tanzania bara, kwa sababu kama resources zingekuwepo nafikiri tungeshuka chini mpaka kwenye ngazi ya kijiji ama halmashauri, lakini kwa sababu ya rasilimali tumekuja sisi kutoka wawakilishi kutoka mkoani ili tujue maendeleo haya, kwa sababu Hatuwezi kusema tunafanya kwenye upande wa SAGCOT wakati sekta ni kubwa na changamoto inaweza ikatokea mara mikoa mingine iko mipaka ambayo sio pengine sio ya SAGCOT. Na tumeambiwa pia SAGCOT sasa hivi tunafanya kazi kuelekea nchi nzima. Kwa hiyo tumetaka muwepo ili kushirikiana na kusaidia kamati kutatua hizi changamoto, lakini pia kubaini fursa ambazo zipo. Wengine ni kuna kwenye compact imezungumziwa swala la usimamizi wa sheria na taratibu. Tunaweza tukawa kuna yale yanayotokea ambayo sio utaratibu, lakini tukawa tunaona ya kawaida, lakini kupitia compact hii nafikiri itawezekana kuona kwamba tunasimamia vyema, na sisi pia tusiwe chanzo cha matatizo ambayo yapo. Kwa hiyo nafikiri kamati kama itawapendeza au wajumbe wote pia wangepata nakala ya yale makubaliano ili wajue wamekuja huku ni kitu gani ambacho wanaweza wakawa wanakisimamia, au kikitokea tofauti kule maeneo wanayotoka wajue ni kitu tofauti, ili tuweze kuwa na nguvu ya pamoja katika kusimamia haya. Na naahidi tena kwamba SAGCOT tutaendelea kushirikiana na wadau nyinyi wote pamoja na wizara kuona kwamba tunakamilisha na kuondoa changamoto, kubaini fursa ili sekta ya kuku ifikie ule ukubwa ambao mwenyekiti ametuambia pale kwamba tuna potential hiyo, na hakika tunayo na tunaweza kwa pamoja tukafanikisha. Asanteni sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.